Kama ndo kwanza unatazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lililopo chini ya video hii na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo, kisiasa na zinginezo nyingi.
Kama ndo kwanza unatazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lililopo chini ya video hii na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo, kisiasa na zinginezo nyingi.
Asante. Karibu mwanamichezo mwenzangu kwenye dawati la michezo, na hii ni Bongo Bright TV. Kama huja subscribe please naomba ubonyeze neno lililoandikwa subscribe lililoko chini ya video hii, na utakuwa umetisha sana, na ubonyeze alama ya kengele ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo tunakusogezea hapa. Taarifa za ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba tetezi za soka zinasema klabu ya Simba Sport Club iko mezani, inaongea na mshambuliaji kutoka Singida Big Stars, na huyu sio mwingine ni Bruno Gomes. Na ukiangalia Bruno Gomes performance yake imekuwa ya ubora wa hali ya juu sana katika msimu uliopita, na kwa hiyo sasa hivi Simba Sport Club wako naye mezani, wanaweka mambo sawa, kama ikiwezekana basi waweze kumsaini, na inasemekana aweze kumsaini mkataba wa miaka 2, na ikumbuke kwamba Simba Sports Club ina ukosefu wa washambuliaji wa uhakika, yani inamaanisha kwamba washambuliaji wenye uwezo wa juu. Hivyo tetesi za soka zinasema Simba ina uwezekano mkubwa sana wa kumtambulisha mchezaji huyo katika kipindi cha dirisha kubwa, cha dirisha kubwa ambacho kipo karibuni, nadhani ni muda mfupi tu umebakia. Klabu ya Simba Sports Club kutokana na ukosefu wa washambuliaji wenye uwezo, tetesi za soka zimebaini kuwa kwamba Simba inaweza kumtambulisha kama nilivyosema hapo awali. Na nadhani Simba wanajiandaa kwa msimu ujao. Msimu tayari ushapita na wako kwenye kusuka kikosi chao ili kiendane na ubora walionao wapinzani wao, na ukiangalia pia wapinzani wao na wenyewe wako kwenye kujipambanua zaidi na wenyewe kwa sababu dirisha la usajili liko near sasa hivi. So nadhani Simba Sports Club watakuwa wamefanya maamuzi mazuri sana kumchukua mshambuliaji huyu wa Singida Big Stars Bruno Gomes, na atakuwa nadhani wakiweza kumchukua nadhani ataleta mapinduzi makubwa sana kwenye klabu ya Simba, na nadhani wana Simba wategemee performance nzuri ya Simba Sport Club kwenye msimu unaokuja, na kama ikiwezekana basi wawafurahishe wana Simbazi, kwa sababu kwa sasa hivi kumekuwa na maneno mengi Simba, na ukiangalia sasa hivi msimu uliopita Simba hajachukua kombe lolote, so nadhani sasa hivi atakuwa kwenye moment ngumu sana, na sasa hivi nadhani usajili watakaofanya sio wa kitoto, na sasa hivi chukua hiyo kuwa updated ya kwamba Bruno Gomes wana Simbazi wamtegemee kwa asilimia kubwa sana pale Simba, kwenye kikosi cha Simba. Wewe kama mwanafamilia Bongo Bright TV, na kama huja join, please naomba ubonyeze neno subscribe hapo chini, lakini pia comment wewe unaonaje, je, Bruno Gomes ni ataleta mapinduzi kama inavyodhaniwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club? So kuwa huru kwenye comment section. Asante, tukutane wakati ujao hapa hapa kwenye dawati la michezo.